Hivyo Sifuna, penye uko mali pazuri, na sisi kama Wakenya tutaendelea kusimama na wewe na usipotee njia, endelea kufuata njia inayofaa. Kwa nini nasema hivi? Sifuna mwenyewe aliambia Kasongo Kaongo na akaambia Raila, akamwambia tukiendelea na hii njia yetu, tusipoendelea kusikiza vijana wetu, tusipoendelea kusikiza hawa Wakenya wetu, 2027 kuna hii possibility Kasongo Kaongo ataenda nyumbani. Hiyo ni kitu Sifuna aliona mapema na akaiongelelea hadharani ili achanue watu ambao bado ni vipofu, bado hawaoni mbele, hawaoni future. So Sifuna, uko kwa njia mzuri. Tunataka viongozi ambao wanaona mbele kama wewe, viongozi ambao wanajali wananchi wenye wako chini kama wewe. Na saa hii venye tumeona ODM imemeza Azimio, ODM imemeza UDA na UDA imemeza ODM na UDA imemeza Azimio, zimemezana hivi, so ni kitu moja, zimeungana. Na sasa ukiangalia vizuri, Kenya hakuna opposition. Opposition ni wananchi na Riggy Chietha, the master of opposition, king of opposition, alituacha kwa giza. Yeye ameshaitwa kwa bargaining table. Sasa wananchi tumeachwa tuko solo, na wananchi kupinga serikali si mbaya. Mumesahau hata huo Mr. Broker ndo aite kwa bargaining table. Yeye pia alikuwa opposition na sasa anasikia vizuri. Kwa hivyo ni haki ya kila mwananchi apiganie uhuru wake na haki yake. Kwa hivyo Wakenya, muendelee kupinga serikali kwa njia inayofaa, msipite mpaka. Unajua kila kitu iko na mpaka. So tupinge hii serikali mpaka ile siku yenye serikali itatusikiza sisi kama vijana, sisi kama wananchi. Furaha yangu itakuwa ni mzuri nikisimama hapa naongea na nikienda kwa kaunti yangu napata kuna maendeleo huko na hizo kaunti
Siku hizi ulienda wapi?
Ah, nimekuwa busy, unajua kuna media nakuanga nayo.
zingine, na hizo ndo vitu ambazo tunataka viongozi wafanye. Na Sifuna ni miongoni mwa hao viongozi ambao tunatarajia 2027 watakuwa hapo kupeleka Kenya mbele.
Kuna media nakuanga nayo ya kutembea 23 counties. Sasa unapata most of it
Sifuna uko kwa njia mzuri, Babu Owino uko kwa njia mzuri, Natembeya uko kwa njia mzuri, Wanyonyi uko kwa njia mzuri. Kwa hivyo hao wote wanastahili kupewa kura come 2027. Hao ni viongozi ambao tumeona wanaona mbele na wamejitokeza. Okiya Omtatah, we hii yako unaona ni kama ulitucheza. Ulienda kwa maandamano ukafungwa na manyororo kwa tumbo. After hapo hatujai kukuona tena.
Namba
Hujaipigania vijana, hujaipigania wananchi.
In gi ng'ane moja alafu tatieko to wadhi.
Na katika hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna viongozi wengi wanajua wameisha kisiasa, wanajifanya wako na maraia ili watengeneze jina yao uende juu.
Kwa nyinyi watatu, wewe na ule na ule.
For example, kuna wawili tumeona imefanyika hapo. Huu mwingine ni wasai wa mwenye alifanya watoto wakapigwa tear gas, Malala. Hao ni wale ambao wanadandia juu wanajua wameisha kisiasa na kimaendeleo, wanajaribu kujifanya wako na wananchi, na ukiangalia vizuri wanataka hiyo jina yao uendelee kwenda juu ili wapewe kura 2027. Viongozi kama hao ni viongozi takataka, viongozi useless. Na Wakenya muangalie viongozi ambao wanafaa, si kile kiongozi anastahili kupewa kura. Kwa hivyo Sifuna, we ni good boy, umefunguka macho mapema. Unajua rafiki mzuri ni mwenye anaambianga rafiki yake, bro, wachana na bangi. Umeona Ochibo amepigwa risasi juu bangi ilimdanganya akaenda akafanya kitu mbaya. So tuache bangi. Huo ni mfano wa Sifuna. Sifuna ameambia Kasongo Kaongo nao viongozi wa Azimio, tukielekea kwa hii njia ya kubishana na Wakenya kila saa kuwatusitusi kama Farah Maalim, 2027 kuna high possibility tunaweza enda nyumbani. Kenye tutafanya ni sahi tukae chini, tukae kwa bargaining table, tuongee na Wakenya na tuwafanyie kazi, tufurahishe Wakenya ambao walituchagua, na hiyo ndo maombi yetu sisi Wakenya. Meanwhile, Kasongo Kaongo, endelea na hiyo kichwa yako ngumu, endelea na kutosikiza Wakenya. Come 2027 unaenda nyumbani na tutacheka na wewe. This time Wakenya wamefunguka macho. Na kwa hayo machache nitawaacha na hayo.
AYawa.